Asante sana mpenzi mtazamaji. Sasa tuanze uchambuzi wetu na tuiangazie ambayo yanaendelea kule katika kisiwa cha Caledonia ambacho kinatawaliwa na Ufaransa. Tunaambiwa kwamba kisiwa cha New Caledonia ambacho kiko chini ya himaya ya Ufaransa kimekumbwa na machafuko kwa siku kadhaa sasa baada ya wabunge wa Ufaransa kujadili mageuzi ya katiba yatakayoruhusu mageuzi ya kupiga kura. Kisiwa hicho cha New Caledonia kinapatikana kusini mwa bahari ya Pasifiki, mashariki mwa Australia na kiko chini ya himaya ya Ufaransa. Bunge la Ufaransa mjini Paris limekuwa likijadili mswada wa kufanya mageuzi ya katiba ya kisiwa hicho ili kuwapa fursa raia wake wasiokuwa wenyeji wa kisiwa hicho kuwa na haki ya kupiga kura. Lakini baadhi ya viongozi wa New Caledonia wamehofia mswada huo, anakwambia, wanasema kwamba utaiyavunja nguvu maamuzi ya wakazi asilia wa kisiwa hicho kupitia mchakato ya uchaguzi, na mageuzi hayo ya sheria ya uchaguzi ndiyo mvutano wa hivi karibuni kabisa katika mapambano ya miongo kadhaa ya watu wa New Caledonia kuhusu dhima ya Ufaransa ndani ya kisiwa hicho. Maandamano yaliyoshuhudiwa yamezichochea mamlaka kufunga uwanja wake wa ndege wa kimataifa na kutangaza hatua za kuzuia watu kutembea katika mji mkuu pamoja na kupelekwa kwa maafisa wa polisi kuweka usalama, huku maduka pamoja na magari yakiteketezwa kwa moto. New Caledonia ni kisiwa ambacho kinapatikana kiasi cha kilomita 1500 kutoka mashariki mwa Australia na ni nyumbani kwa watu 270,000 ikijumuisha makazi asilia au wazawa wa kisiwa hicho. Asilimia 41 ya wakazi wenye asili ya bara la Ulaya wapatao asilimia 24, wengi wakiwa ni Wafaransa. Kisiwa hicho anakuambia kiligunduliwa mwaka 1774 na Mwingereza James Cook aliyekuwa akisafiri maeneo mbalimbali ya dunia kwa shughuli za uvumbuzi, lakini mwaka 1853 kilinyakuliwa na Ufaransa iliyotumika kama eneo lake la kuwatenga wahalifu mpaka kuelekea karne ya 20. Lakini kwa nini kisiwa hicho ni muhimu kwa Ufaransa? New Caledonia ni moja ya maeneo matano ya kisiwa katika eneo hilo linalozungukwa na bahari ya Hindi na Pasifiki kinachodhibitiwa na Ufaransa na ni muhimu sana katika mpango wa Rais Emmanuel Macron wa kuimarisha ushawishi wake katika eneo hilo la Pasifiki. Pia anakuambia ni wazalishaji nambari 3 wa madini ya nikel duniani, lakini kisiwa hicho kadhalika kiko kwenye eneo la kimkakati katika siasa za kikanda linapohusika suala la mipaka ya bahari ambako China pamoja na Marekani vinavutana kupata nguvu ya ushawishi kwenye masuala ya kiusalama na kibiashara. Rais Macron bila ya kuitaja China aliwahi kusema kwamba hatua ya Ufaransa ya kutanua na kuambia uaishi wake katika ukanda huo ni kuhakikisha kuna maendeleo yanayozingatia sheria. Na wanakwambia historia ya Ufaransa ndani ya kisiwa hicho ni kwamba kwa hakika kabisa kuna historia ndefu kati ya kisiwa hicho na Ufaransa. New Caledonia anasema kiliingia kwenye himaya ya Ufaransa mwaka 1949 na kuanzia miaka ya 1970 baada ya kugundulika rasilimali ya nikel ambayo inawavutia wageni wengi kuingia. Nakwambia ikazuka mivutano katika kisiwa hicho, ikishuhudiwa migogoro mbalimbali kati ya Ufaransa pamoja na wakazi asilia wanaodai uhuru wa kisiwa hicho. Mnamo mwaka 1998 yakapatikana makubaliano yaliyosaidia kumaliza mgogoro, ambapo chini ya makubaliano hayo mambo kadhaa anakuambia ya kuelekea kujitenga kwa kisiwa hicho, wanasema hatua kwa hatua, pamoja na kuwekwa sheria ya uchaguzi iliyotoa haki ya kupiga kura kwa wakazi asilia tu na wakazi waliohamia kwenye kisiwa hicho kabla ya mwaka 1998. Na makubaliano hayo pia yalitoa nafasi ya kufanyika katika kupiga kura ya maoni mara tatu ya kuamua juu ya mustakabali wa kisiwa hicho, na mara zote tatu za mchakato huo wa kura wa maoni, anakuambia suala la kujitenga lilikataliwa. Kura ya mwisho ya maoni ilifanyika mwaka 2021 na baada ya matokeo ya Rais Emmanuel Macron alisema Ufaransa inapendekeza zaidi kwa sababu New Caledonia imeamua kubakia kuwa sehemu ya nchi hiyo. Lakini Ni muhimu kutaja kwamba kura hiyo ya maoni ya mwaka 2021 iliyosusiwa na vyama vyote vinavyounga mkono uhuru wa kisiwa hicho kufuatia janga la corona. Anakuambia kwa hivyo bado yapo mashaka mengi kuhusu uhalali wa matokeo ya mchakato huo. Anasema mzizi mkubwa wa vita ni sheria ya uchaguzi chini ya makubaliano ya rasimu ya Nouméa. Anasema chaguzi ndani ya kisiwa hicho zinapaswa kufanywa na wakazi asilia na wale walioanza kuishi kwenye kisiwa hicho kabla ya mwaka 1998 tu na watoto wao. Ufaransa lakini inahisi utaratibu huo unaotumika sasa sio wa kidemokrasia na inataka watu wote wanaoishi katika kisiwa hicho kwa takriban miaka 10 pia wapate haki hiyo ya kupiga kura. Wanasema baraza la seneti la Ufaransa lilipitisha mapendekezo ya mageuzi ya katiba kwa misingi hiyo mnamo mwezi Aprili, na sasa bunge linajadili mswada huo na kura ya mwisho nakwambia itatoa maamuzi na itapigiwa kura siku ya Jumanne. Hayo ni yanaendelea kule katika kisiwa hicho, mpenzi mtazamaji. Twende tukaangalie ambayo yanaendelea kule Mexico, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba kampeni za uchaguzi nchini Mexico, wagombea wa uchaguzi wa Juni 2 anakuambia wamelengwa na mashambulizi. Miili ya watu wanne akiwemo mgombea katika uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika Juni 2 na mkewe umepatikana ikiwa imekatwakatwa kwenye gari lililochomwa moto huko Acapulco, kusini mwa Mexico. Vyanzo vya ndani vimesema siku ya jana. Anasema kwamba mgombea katika uchaguzi wa serikali za mitaa katika mji wa Chiapas aliuawa. Wanasema kwamba Mexico iko kwenye kampeni ya uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika Juni 2, unaelezewa kama ni uchaguzi mkubwa kwa jumla zaidi ya viti karibia 20,000 vinavyotarajiwa kujazwa. Anakwambia kiti cha rais kwenye baraza la wawakilishi, anakwambia kwenye bunge la seneti katika majimbo 9 kati ya 32 pamoja na chaguzi nyingi za mitaa, na ni wagombea wa nyadhifa za mitaa wanaolipa bei kubwa zaidi kwa ukosefu wa usalama. Pia wanakuambia siku jana katika jimbo la Guerrero miili minne ilipatikana kwenye gari iliyokuwa imeungua. Mmoja wa wahanga alikuwa ni Anibal Zuniga, ni mgombea wa ofisi katika manispaa ya Koruka na Depres wa chama cha RPI, chama cha mapinduzi cha taasisi ambacho anakuambia kilitawala maisha ya kisiasa ya Mexico kwa muda mrefu sana. Mgombea huyo pamoja na mkewe ambaye aliandamana naye kwenye gari waliuawa kikatili. Ofisi ya chama cha PRI huko Guerrero Kilani katika taarifa kwa vyombo vya habari. Miili mingine miwili ilipatikana kwenye gari pia imeteketezwa. Upande wa mashtaka umefungua uchunguzi kuhusu mauaji ya watu hao wanne. Walisema siku ya Alhamisi jioni mgombea wa chama cha eneo hilo aliuawa baada ya mkutano. Anakuambia anafahamika kwa jina la Lucero Lopez Maza mwenye umri wa miaka 28 alikuwa amegombea kwenye kiti cha meya wa Cordoria. Alipigwa risasi na kuuawa siku ya Alhamisi pamoja na watu wengine watano. Viongozi wa eneo hilo wasema kulingana na uchunguzi wa awali kulikuwa na makabiliano kati ya raia wenye silaha kufuatia mkutano wa kampeni wa mwanamke huyo. Kulingana na makazi au wakazi katika eneo hilo, Bi Lopez Maza alikuwa akisafiri kwa gari aliponaswa katika kituo cha mafuta kwenye barabara kuu. Polisi wa idara ya huduma ya dharura wamesema kuwa mwanamke pamoja na mtoto mdogo pamoja na mwanaume pia walikuwa katika shambulio hilo, pia na wenyewe walizulika. Kampeni ya uchaguzi mkuu wa Juni 2 nchini Mexico anakuambia zimetikiswa na wimbi la ghasia na mashambulizi hasa dhidi ya wagombea katika nyadhifa za mitaa. Kuanzia Septemba 23, tarehe ambayo mchakato wa uchaguzi ulianza, hadi Mei 1, wanakuambia wagombea takriban 26 wameuawa. Hayo ndio yanayoendelea kule Mexico, mpenzi mtazamaji. Sasa turudi katika bara la Afrika tukaangalie ambayo yanaendelea kule Burundi, ambapo tunaambiwa rais huyo amesema kwamba Burundi bado ina maadui licha ya utulivu. Rais wa Burundi amesema hali shwari ya kiusalama inayoshuhudiwa haina maana kuwa taifa hilo la Afrika Mashariki halina maadui. Ameyasema hayo alipokutana na maafisa wa usalama katika mikoa ya magharibi mwa nchi hiyo, ambapo siku ya leo Adhimisha miaka 9 tangu kutokea jaribio la mapinduzi ya kijeshi mnamo mwaka 2015. Maadhimisho hayo yanafanyika wakati watu kadhaa tayari wamekamatwa kwa tuhuma za kuhusika na kulipua maguruneti mwishoni mwa wiki katika mji wa Bujumbura ambapo takribani watu 40 walijeruhiwa. Katika mkutano wake huo, maafisa usalama katika mikoa ya Bujumbura katika baraza la jiji la Bujumbura inayounda kanda ya magharibi kwa Burundi, rais huyo amesema kwamba wamekusudia kutathmini hali ya usalama katika kanda hiyo ili kujua kipi cha kufanya. Rais huyo pia amesema hata kama ipo hali ya utulivu kiusalama haimaanishi kuwa hakuna maadui. Nitumie fursa hii kuwapongeza kwa kazi nzuri mnaoifanya kila kukicha, lakini kama nchi iko tulivu haimaanishi kuwa hakuna adui ama anayekusudia kufanya ubaya hawezi kuja. Maadui wapo na wamekuwa wakikamatwa na walinda usalama, amesema kiongozi huyo wa Burundi. Katika maadhimisho ya miaka 9 tangu kujili jaribio la mapinduzi ya kijeshi Mei 13 mwaka 2015 yanafanyika wakati mwishoni mwa wiki wakazi wa jiji walikabiliwa tena na mashambulizi ya guruneti. Anasema msemaji katika wizara ya mambo ya ndani Pierre amesema kuwa watu wasiopungua 38 walijeruhiwa na takribani watu watano wakiwa katika hali ya mahututi. Watu sita akiwemo alikuwa zamani askari polisi tayari wamekamatwa katika tuhuma za kuhusika na mlipuko hiyo, na watu hao wanatuhumiwa kuwa wanashirikiana na kundi la waasi la Red Tabara linalotajwa kupewa hifadhi katika nchi ya jirani ya Rwanda. Hamza Venanti, mkuu wa shirika la kiraia la Cape Plus, ameagiza shughuli za vyama vya kisiasa kufuatilia kwa karibu kabisa wakati huu nchi ikijiandaa na uchaguzi wa mwaka ujao wa 2025. Na nchini Irani tunaambiwa mshindi wa tuzo ya amani ya Nobeli wa Irani aliyefungwa gerezani Narges Mohammadi anakabiliwa na kesi mpya kuhusu tuhuma alizozitoa dhidi ya vikosi vya usalama kuwanyanyasa kingono wafungwa wa kike, familia yake imesema. Kesi hiyo inayotarajiwa kuanza siku ya leo Jumapili inahusiana na ujumbe wa sauti aliotoa akiwa gerezani mwezi Aprili, ambao pia ulisambazwa na wafuasi wake, ambapo alishutumu kile alichokiita ni vita kamili dhidi ya wanawake katika jamhuri hiyo ya Kiislamu. Anashtakiwa katika kesi hii ya hivi punde kwa kueneza propaganda dhidi ya serikali, familia yake ilisema. Hakukuwa na maoni yoyote juu ya kesi hiyo kutoka kwa mamlaka ya mahakama ya Irani. Familia yake ilimnukuu dada huyo akisema kesi hiyo inapaswa kufanywa hadharani ili mashahidi walionusurika watoe ushahidi wa unyanyasaji wa kingono unaofanywa na utawala wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani dhidi ya wanawake. Mohammadi ambaye amefungwa katika jela ya Evin ya Tehran aliwataka wanawake wa Irani katika ujumbe wake wa Aprili kupitia ukurasa wake wa Instagram kuelezea wazi kuhusu kukamatwa kwao na unyanyasaji wa kijinsia mikononi mwa mamlaka.